Mathayo 4 mstari wa 4 anasema, ngoja tuanze mstari wa 3. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Amen.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa watu wa Mungu, nimalizie point alafu nielezee. Katika hoja zenye nguvu kuna pande mbili. Kuna pande ngapi?
Mbili.
Kuna upande wa Mungu, tunampelekea hoja zenye nini?
Yes. Zenye nguvu.
Zenye nguvu.
Amen.
Na kuna upande wa shetani.
Yes.
Yaani unapokuwa unampinga shetani, usimpinge shetani bila hoja.
Amen.
Unapomwambia shetani ondoa magonjwa kwenye familia yangu, weka na neno. Neno limenipa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Yes.
Unapoweka ile hoja yenye nguvu inashindilia. Yaani inafanya ile amri yako iwe na nguvu na imuondoe shetani. Sasa watu wengi wakati wanapinga shetani toka, mwambie achia biashara yangu kwa sababu nimetoa zaka. Na neno limesema hivi, nikitoa zaka Mungu anamkemea yule alaye. Hapo sasa unakuwa unampinga shetani. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amina.
Achia familia yangu kwa sababu neno linasema kwamba Mungu atanibariki mimi na uzao wa tumbo langu.
Yes.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Jamani, kuna maandiko usiende kumkumbusha Mungu, kamwambie shetani imeandikwa. Yesu alimwambia shetani imefanya nini? Imeandikwa. Anamwambia shetani imeandikwa, neno linasema hivi, kwa hiyo toka. Neno linasema nitaishi sitakufa. Kwa hiyo shetani na roho ya mauti toka katika jina la Yesu. Neno linasema nitakuwa kichwa, kwa hiyo roho ya kuwa chini, toka katika jina la Yesu. Hapo sasa umeomba maombi ya hoja zenye nguvu. Shetani akisikia kuna maneno, shetani akisikia unayamwambia anatetemeka. Lakini tu mtu anasema shetani nakupinga. Kwanza wengi hata wanaogopa kumpinga. Unafikiria labda shetani ana nguvu sana. Shetani hana nguvu.
Amina.
Alishakashindwa.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Simama kwa miguu yako. My God. Makabasata.